Oya sister, si nimekutana nao bwana kati ya watoto sasa mmoja hapo yule.
Yupi?
Si yule kubwa lao yule. Oya, nimemjazia nzi unaambiwa yani kama wote. Watu wewe mchambe huyo, mchambe huyo, mpige huyo, mpige. Nikamwona mtu mwanangu kafura yupo hivi. Oya, kapiga hatua mbili mbele tap. Nikarudi nyuma nikaona hili sasa mwila hili.
Ila mimi yule bado na mind mdogo wangu. Yaani akijaa hapa kwenye 18 zangu, watafurahi hapa kijijini.
Eh. Sema hapo wenyewe shega. Mimi nakwambiaje? Hapo wenyewe fresh, yani kila kitu yani ile sana tu yani.
Au sio?
Yani ile poa yani.
Nakuaminia mdogo wangu.
Nimekumbuka shoga yangu, ile safari yetu ni kesho. Kwa hiyo kesho hapa nitakupitia asubuhi sana, twende.
Alafu nilikuwa nishasahau. Basi sawa tutaenda, lakini tukienda tuwe kurudi bwana. Unajua siku ile nilikaa na njaa sana kutwa nzima. Nilikuwa naumwa njaa, nilikuwa naumwa kiu. Alafu tulikuwa tumekaa tu.
Sawa, hatuchelewi kurudi. Ila tu kikubwa naomba umwage kaka yako, maana asije akagundua kama umeondoka na mimi akaja kunichapa makofi bure, maana kakako ni mtata sana.
Huyu tu namhofia. Mbona kakaangu mtu wa kawaida tu. Tena yuko vizuri kuliko wote. Ila wasiwasi yako tu. Sasa kesho nivae nguo gani?
Nguo yoyote ile vaa, ila iliyokuwa mzuri.
Bwana uje unichagulie.
Basi sana nitakuja nikuchagulie kisha tuondoke.
Uwahi sasa, una tabia kunihimiza afu unachelewa kufika.
Mimi naondoka.
Mbona haraka hivyo leo?
Kuna kitu nimebandika nyumbani, kwa hiyo inabidi nikiwahi. Sije kaungua bure.
Poa, baadaye.
Kutesana taraka kwetu ni mwiko, mtajengana nyumba niweke wigo, wasije komba mboga mana ni mwiko. Yeah. Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani zezerani bembeleza. Kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani zezerani bembeleza. Na nzuri zako tabia mama kakuridhia, kakutambulisha kwetu, mavuno yakitimia, mambo yote sawia, tukamzae na babu, moyo wangu chukua kanao, mana so kwa uchizi ulonipa, umenifanya nilara umekutwa, mama penzi zito ulonipa, takupenda daima, wewe sitoitupa karma. Kwa penzi lako ntalinda lindo, tunda wasijelipora. Don't go to me, you comfort me. When I get stressed, you be there for me, baby. I'm gonna die for you, baby. Yeah. Anything you do, you wear Gucci, yes. Baby, you the fashion, fashion, fashion killer. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zezerani bembeleza. Kama wanipenda, ninunulie zeze, nikilala kitandani, zezerani bembeleza.
Simu yangu. Jamani, mwizi! Mwizi!
Huyu ule mkaba unamjua?
Dem fulani tu, mtu akuja. Si unajua maisha kweli?
Au si?
Eh. Au sio?
Eh.
Shega mara.
Sasa ngoja mimi nikuache. Maana naona kichwa changu hakiko sawa.
Sawa. Kuna usalama lakini.
Nipo hata usijali.
Ah, sawa.
Haya, baki salama.
Ah, na pia safari njema.
Dadake
Kaka huyo.
uko huku. Huku.
Acha masiala.
Vipi?
Safi za kwako.
Ah. Vipi, mbona uko peke yako hapa?
Nilikuwa na mgeni.
Nani Fatna?
Ah, so.
Nani huyo?
Mjui mpya huyo.
Wewe. Haya, twende ndani basi. Oya. Oya.
Umefuata nini? Umefuata nini? Au leo michango mpaka majumbani? Nyumba kwa nyumba leo, si ndio? Hivi wewe nikikuangalia hapo kijana mzuri, mwili wa kufanya kazi kabisa huu. Wewe kwenda kukaa pale barabarani na watoto wadogo wale kwenda kuchangisha changisha watu wewe. Hivi huoni aibu? Ujisikia aibu? Utanipiga tena? Ili nikutolee vitu vya ndani vyote. Sema.
Oya vipi? Kama kawa. Wasikia. Unajua kuna mazingizo yanaendelea kwa sisteli ujue. Alafu mimi sielewi hata kidogo ujue.
Kwa nini?
Wewe unamchukua sister, mwisho wa siku unamtembeza huko mitaani. Watu wanamuona, si unajua zile jua kali. Alafu unajua hali yake sisteli ile. Unajua zile. Wewe unamchukua tu from nowhere, mnatembea, watu wanawaona, mimi napigiwa simu, navutiwa waya. Wewe jina kubwa sisteli wako huku tumemuona sehemu fulani. Kwa mimi sijapenda ujue, afu mwisho wa siku ile ya mkamu ujue. Mimi na yeye ndivyo tulivyokubaliana hivi.
Hapana. Ila anatakaga mwenyewe, kwa hiyo ndo ananiambiaga nimpelekege mnadani, nimzurulishe zurulishe hivi.
Sawa, hata kama nataka mwenyewe. Wewe unashindwa kunipigia simu na kuniambia. Unashindwa kuniambia. Mwisho wa siku mpaka mnaamua tu kutoka wenyewe tu. Nashindwa kuzingatia usafiri mimi. Mpaka mnaamua tu kutoka tu ndani na nini fresh mnatembea kule. Mnajicholesha. Wasikia? Siku nyingine ikija kujitokeza hii nitakuzingua ujue. Tena nitakuzingua kweli kweli ujue. Si unanielewa hapo?
Sawa.
Nasikia. Kuna issue nataka nikupangilie
Gani tena kaka?
kuhusu Jamali. Nataka umfuatilie mwanzo mwisho, ujue kama ana mahusiano mengine tofauti na sister yangu mimi, nifahamu mapema, kwa sababu sisi wanaume tunajijua ujue. Alafu sisi wauni waga tufagilii mapenzi unajua. Sawa. Sisi wauni le afu baridi fresh. Sisi wauni hatufagilii hizo. Kwa hiyo mfuatilie mwanzo mwisho. Mwisho wa siku nipe madetail yote bwana, huyu mtu yukoje na nini na nini na vitu kama hivi. Mimi siwezi kumfuatilia yule unajua. Na mambo mengi ya kufanya kwa ajili ya sister yangu, au sio?
Sawa.
Nakupa hiki, uletee taarifa. Masuala mengine madogo madogo mimi nitakuzingatia, afu baridi kazi yangu ifanye. Sawa?
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Baridi.
Sawa, nimekuelewa.
Nakusikiliza.
Feti, nimekuita hapa leo hii kwa ajili ya kuongea na wewe jambo hili. Mimi kuanzia leo hii sihitaji mahusiano na wewe tena.
Hivi unajisikia unavyoongea? Yaani kitu ambacho siwezi jamani ni kuachana na wewe. Siwezi. Alafu isitoshe, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza na wewe ndo wa kwanza kuvunja kikombe changu. Yaani inakuwaje hivi unaachana na wewe kirahisi?
Hata kama haijalishi mimi niwe wa kwanza au niwe wa mwisho. Ni muda gani tangu uondoke na kuniacha mwenyewe hapa? Nitakuamini vipi? Najuaje huko ulipokuwa kama hauna mahusiano mengine? Na kitu sichokijua, mimi kwa sasa nina mahusiano yangu. Kwa na kuomba mamangu, kaa mbali na mimi. Usije ukanitafutia matatizo kabisa.
Sasa mimi sitaki kujua hayo mahusiano yako yanahusiana na nini. Ninachojua wewe ni mpenzi wangu. Na nikija kugundua au kumjua huyo mtu ambaye anakupa wewe jeuri.
Wewe babu vipi babu? Eh? Oh mwanangu, mbona tunatoana kwenye starehe kama vile mimi niko na washikaji, nini tumekaa tunasebenza, afu una retardation. Oya, shida nini mwanangu?
Mimi kuna mchongo nataka nikupe.
Mchongo gani?
Unakumbuka pale tulikuwa tunachangisha? Yule sister akapita.
Sister yupi huyo?
Mwenye kibwenzi hivi.
Mwenye kibwenzi.
Ndio tulomkinda yule.
Asemaje?
Anataka kukuona.
Wewe. Wewe. Wewe, sikiliza mwana. Wewe waiti kaka. Wewe sikia mwanangu. Mimi si mbitarabu ujue. Sawa. Mimi sio vidole juu ujue. Wewe unanichezesha hizo. Alafu mimi scam ujue. Sawa. Hebu eleweka. Una shida gani?
Unajua si jina kubwa. Unajua yule sister anakukubali.
Ah?
Hatufui jinzi kwa mkono. Tunafua jinzi kwa brush.
Au sio?
Kwa kinda ponda. Umenielewa? Usiniangushe.
Au sio?
45.
45, au sio?
Heshima.
Oya baridi mwanangu. Hapo nini? Fresh. Oya poa mwanangu.
Fresh.
Mimi nini tazingatia alafu baridi au si?
Usiniangushe.
Baridi. Wewe mwanangu sana, si unajua zile?
Poa.
Baridi mwanangu. Sema hivi babu. Si unajua zile? Pauni hatuombi maziwa alafu fresh.
Kwa hiyo unataka kuniambia unaondoka kijijini kwetu?
Naondoka ila nitarudi tena. Kuna vitu tu naenda kuweka sawa kule alafu nitarudi.
Wewe tena.
Hamna, mimi huko lazima nirudi. Si unajua huko ndo nyumbani.
Kwani huwezi kuambiwa kuhamishia huku kikazi?
Inawezekana, lakini unajua ni process nitakuwa ni ndefu sana. Ila inawezekana.
Basi uje unichukue siku ile nipajue kwako. Unasikia?
Ni wewe tena?
Kuna nini?
Kitandani, tezerani bembeleza, kama wanipenda ninunulie zeze, nikilala kitandani zezelani bembeleza,